Mzazi haonewi aibu hata kama anaumwa. Hauwezi ukamwonea aibu kama ana mwisho mwema na alifanya mema na alitenda mema na amekufanya wewe uwe imara na imani yako iwe imara kwa Mungu na amekufanya uwe na roho nzuri. Na kama mwisho sio mzuri, kama alifanya mabaya, muangalie mnachokiiga ni nini. Mchunguze sana na muige imani yake. TAG, mnaiga nini kwa Emmanuel Lazaro? Mnaiga nini? Kama alikuwa na mwisho mwema, basi igeni sana. Lakini pia muyaweke hadharani aliyoyafanya, muyaweke hadharani yale mema yake, kama ni mema, sijui nasema hana mabaya, mzee wa watu alifanya mema. Yawekeni hadharani, mwekeni naye hadharani kwa sababu yuko hai. Tunatamani sana kuwasikia wazee kama hao. Tunatamani sana kuwasikia. Sio waige kwa asili, tujue na sisi kama yule anataka kuwa kama Lazaro. Na sisi tujue tu, yani sio mnachunguza kwa siri na kuiga imani yake kwa siri. Mchunguze, yani tu tunajua tu kabisa kwamba yani kama askofu kwa mfano, labda kwa mfano kama askofu mtoka mbali pale, amechunguza sana mwisho amechunguza sana maisha ya Emmanuel Lazaro, mzee Lazaro. Kwa hiyo na yeye anapambana sana, anatamani amalize kama Lazaro, anatamani na yeye aige imani ya mzee Lazaro, yani awe na mwisho mwema kama wa mzee Lazaro, naye awe vile vile. Kwa nini unatakiwa uchunguze mwisho wa huyo baba yako wa kiroho? Ni kwa sababu unatakiwa, kama amefanya mema, kama aliyokuwa anayafanya ni mazuri na yamezaa matunda mazuri, yamezaa matokeo mazuri kwake na kwa jamii pia, basi na wewe unatakiwa uige, na wewe uwatendee wengine yale yale, ili na wewe uje upate na ulipwe kile kile kama alicholipwa baba yako aliyekuwa anakuongoza. Kama kimefanya awe vizuri, amalize vizuri, awe na heshima na baraka, usimuonee aibu, na wewe muige, na wewe ufanye kile kile. Watu wa TAG, kama alichokuwa kama mzee Emmanuel Lazaro aliyekuwa anayafanya ni mazuri, alifanya mazuri na mpaka sasa hivi yuko vizuri na ana uzee mwema, uzee wake una heshima na baraka. Basi igeni sana kile alichokuwa anakifanya, na nyie watendeni na wengine vile vile. Igeni, sio uige kwa kusema tu naiga, sio kwa kuoma, hata kwa kufanya. Na nyie wafanyeni vile vile wengine, na nyie watendeni vile vile, fanyeni vile vile, ili na nyie muje muwe na mwisho wenye baraka ule ule kama alionao Emmanuel Lazaro. Maana nyie ndio mnajua yuko wapi, anafanya nini, huko aliko ana hali gani, nyie ndio ambao mnajua. Tuwatazame sana waliokuwa wanatuongoza, tutazame na kuchunguza sana mwisho wao, lakini pia tuige imani yao, tuige. Kwa hiyo kama aliyokuwa anayafanya ni mazuri na amefanya awe na mwisho mzuri, igeni sana, igeni sana na fanyeni sana. Kama alikuwa anawafanyia watu mema, basi na nyie yale mema watendeni sana, ili na nyie muwe na mwisho ule ule kama alionao. Igeni sana, igeni. Sisi wengine ambao tuko huku nje hatujui ni mema gani aliyowafundisha nyie, mafundisho gani, ana hali gani, nyie ndo ambao mnaelewa. Kwa hiyo sisi wengine mtusamee sisi ambao tuko huku nje na tunamsema vibaya Emmanuel Lazaro, tunasema vibaya TAG kwamba mna roho mbaya, mna roho ya kikatili, mmeshindwa hata kufanya chochote kwa mtu ambaye amewatumikia kwa miaka yote hiyo, miaka yote aliyowatumikia, mmeshindwa hata kumjengea kanyumba basi kwa kule kutumia ujana wake wote hapo alikuwa anamtumikia Mungu. Hata Mungu mwenyewe, sio Mungu tu, hata shetani ukimtumikia sana na kwa uaminifu, na yeye ana mshahara wake. Ndio maana mnaona kina PDD hao, unawaona sio ni wengi ambao wanakuwa wanamtumikia shetani kwa nguvu kabisa, kwa nguvu na kwa uaminifu, nao anawabariki. Hata Mungu alimtumikia Mungu. Haya, kwa hiyo Mungu ndo TAG. TAG ndo Mungu. Yaani nyie ndo kina Mungu, kwamba vyote vile ambavyo alikuwa amekusanya ni vyote vile mmevichukua. Kwa hiyo nyie ndo kina Mungu. Hata shetani mwenyewe ana mshahara. Kwa hiyo kama mnaona tumewakosea kusema kwamba jamani, kumuondoa Magembe hapa jamani bila chochote, mmefanya ukatili mkubwa sana. Na mkumbuke pia hicho hicho ndicho alichokifanya baba yenu Lazaro. Kwa hiyo kama mnaona tumewaonea, na baba yenu alikuwa na roho njema na ana mwisho mwema, mpaka leo hii yuko vizuri, mzee wa watu yuko vizuri, yuko hai, anaishi, anafurahia maisha, anafurahia maisha yake aliyomcha Mungu huko nyuma. Basi nyie igeni sana ili na nyie mmalize kama yeye. Igeni sana imani yake, igeni sana mwenendo wake, ili na nyie muwe na uzee mwema kama alionao baba yenu Emmanuel Lazaro, muasisi wa TAG. Waebrania 13:7, Biblia inasema hivi: Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Nami naweza nikasema hivi, ikiwa ni mzuri, igeni imani yao. Ikiwa ni mbaya, basi msiuige ule mwenendo wao. Uigeni mwenendo wao ikiwa kama ni mzuri, ikiwa kama ulikuwa mzuri. Lakini ikiwa sio mzuri, inatakiwa murekebishe. Wote tunajua kwamba Moses Magembe amekaa TAG miaka 50, sijui 50 na ngapi, amekaa TAG. Lakini tukimwangalia Moses Magembe tunaiona roho ya Moses Kulola. Na sio mbaya ukikuta mwisho wa huyo kiongozi ni mbaya, usiuige, rekebisha. Ukikuta mwisho wa kiongozi wako ni mbaya, anamaliza kwa mwisho ulio na aibu. Wewe ukiusoma unaona hii ni aibu. Ukisoma kwenye Biblia unaona mbona mwisho kama huu hapa, mbona mwisho huu una utata utata. Ukiona mwisho una utata utata, tafuta mtu mwingine ambaye unaangalia, mbona kama mwisho kale kana baraka, basi hama hata ige hapo. Kwa mfano leo tukimwangalia Moses Magembe tunaiona roho ya Moses Kulola ndani yake. Wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza neno la Mungu, muige sana mwisho wao. Watu wa TAG, igeni sana imani ya Emmanuel LAZARO. Igeni sana, ikiwa ilikuwa ni njema, ikiwa alifanya mema, ikiwa alitenda mema. Wengine sisi tunamsingizia kwa kumsema vibaya na kumpongeza sana Moses Kulola tunamsema vizuri, baba yenu Emmanuel LAZARO tunamsema vibaya. Nyie si ndio mnaujua uzuri wake? Nyie si mnajua mema yake, mnajua mema yake, hana mabaya mzee wa watu, hana mabaya. Si mnaujua wema wake? Mnayajua aliyowafundisha nyie ni mema. Basi sio myashike tu. Igeni na kuukimbilia sana ule mwisho wake. Igeni na kuutamani sana ule mwisho wa Emmanuel LAZARO. Igeni na nyie mpaka mumalize na uzee kama ule uzee wenye baraka wa Emmanuel LAZARO. Pambaneni sana. Nilikuwa nataka tu kuwakumbusha, pambaneni sana. Yashikeni sana. Wakumbukeni waliokuwa wakiwaongoza, waliowafundisha neno la Mungu, mkiuchunguza sana mwisho wao. Mkiuchunguza sana mwisho wao. Mwisho ndo unaoamua kama huyu mtu amefanya mema mengi sana, mwisho ambao watoto wako hawatakuonea haya. Mimi Modesta leo sioni aibu, yani sioni aibu. Mzee wangu ni kijana lakini sioni haya. Binti yake Mbarikiwa Mwakipesile, sioni aibu, sioni aibu kuongozana na baba yangu kwenye changamoto zote. Mbarikiwa alikuwa gerezani, sioni aibu kujiita ni mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile. Sioni haya. Yuko gerezani bado mimi huku najiona mwenye heri kabisa. Yuko gerezani najiona mwenye heri kabisa. Nakumbuka hata wakati mara kwanza kabisa imesomwa hukumu, Mbarikiwa amehukumiwa miaka 3 kwenda jela na siku 14. Nilitokea na gauni hili hili kutoa tamko. Yaani sioni aibu kwa machozi. Kwa machozi, lakini sioni aibu kile alichokifanya mzee wangu ni chema. Na mimi niliongea pale kwamba nitaendelea kufanya kile kile alipoishia baba yangu Mbarikiwa, na mimi ndipo ambapo nitaanzia pale pale. Mmemweka jela, mimi niko nje, hamjanifunga, nitakiendeleza kile kile. Why? Sioni aibu awe gerezani, sioni aibu akiwa amekufa. Sasa nini? Tujifunze baba zetu wa imani, baba zetu wa imani, waasisi, Mbarikiwa, mwasisi Mbarikiwa, mwasisi wa Kikosi Kazi, simuone aibu kabisa. Nyie mnasema mlopokaji, sijui yukoje, yani huyu hajaenda chuo cha Biblia. Mimi simuonei aibu. Naona hicho anachokifanya ndio injili. Hicho anachokifanya hicho ndio injili. Na yale anayoyafundisha anasema Mungu naomba nisaidie sana, pamoja na madhaifu yote na mapungufu yote nilionayo, lakini Mungu naomba nisaidie niyashike sana hayo. Lakini pia Mungu naomba unisaidie walau na mimi nije nifikie ile hatua aliyopo, ile hatua aliyopo Mbarikiwa ile. Na mimi Mungu naomba nisaidie nije nifikie walau kale hatua. Wazee kama hawa ndio wazee ambao tunatakiwa tuwasikilize wakitufundisha mapito ya zamani. Mapito ya zamani, walipitaje pitaje kwenye wokovu wa zamani. Zamani, wokovu wa zamani na wokovu wa kisasa una utofauti gani? Tuwatamani kuwatazama sana.
Tunatamani kuwaiga sana na tunatamani kusikia sana historia zao mwisho, na ikiwa wako hai kama Emmanuel Lazaro, basi wewe unatuletea ya mwisho wake ukoje, anaendeleaje, mwisho wake anaendeleaje na Mungu, imani yake yenye nguvu ikoje, ambayo na nyie sasa watu wa TAG ndio mnafanya nini? Mnaiga, mnachunguza mwisho wake na mnaiga imani yake yenye baraka, namna alivyomtumikia Mungu kwa uaminifu hata sasa na uzee wenye baraka tele. Mwe mnatuletea miisho ya hawa watu, tunajifunza. Maana sasa hivi unajua, si unajua jamani, wokovu umechakachuliwa nami naamini huwezi ukamwonea aibu mzazi wako ikiwa alifanya mema, alitenda mema na ana mwisho mwema, na hata kama ni mzee ana uzee wenye baraka, huwezi kumuonea aibu. Moses Kulola mbona mpaka kati anaumwa, tuna taarifa mzee anaumwa, yukoje nini? Lina uzee wenye baraka, pamoja na kwamba anaumwa, haoni haya kwa kile alichokifanya huko nyuma, haoni haya, hana maisha yenye ukakasi. Mpaka leo unaona hakuna ambaye anamzungumzia Moses Kulola vibaya. Amekufa lakini hamna mtu mwenye ujasiri wa kumzungumzia vibaya. Sasa nyie jamani, baba yenu yuko hai, kwa nini jamani hata mnapoazimisha sijui miaka mingapi ya TAG, kwa nini hamtuletei jamani? Emmanuel, kwa nini amusemi mambo yake? Kwa nini amsemi mwisho wake? Kwa nini amsemi alianzia wapi na sasa hivi yukoje? Mleteni hata kama yuko kwenye wheelchair. Mleteni Emmanuel Lazaro, tuonyesheni jamani, huyu ndo baba yetu huyu. Tunatazama sana mwisho wa mwenendo wake na tunaiga, tunataka tuige imani yake, tumuige sana huyu mzee. Ametoka mbali sana na imani. Kwa nini hayu hivyo? Tunaona upande wa pili kuna nyinyi mnatamani kwamba na sisi tunatamani, na mimi natamani nimalize kama mzee wangu Emmanuel Lazaro. Natamani niwe na uzee kama ule ule alionao. Vile vile alivyo, natamani kila kitu. Kama mimi Modesta, mimi natamani roho ya Mbarikiwa yote. Yaani yote, yani Mungu asichambue chochote. Mimi natamani roho yake, natamani moyo wake, na vile natamani sana. Na kama atamaliza hata leo hii, nasema Mungu, walau niweze kupata hata kale kapunje. Hata kapunje. Na Mungu unibarikie roho yote. Roho yote, yani sio roho yote tu, hata maradufu. Sina mashaka na mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Sina mashaka kabisa. Vivyo vivyo hata TAG tunatamani kusikia hivyo. Mwitake roho maradufu. Mwitake roho maradufu ya Emmanuel Lazaro. Vile vile Mungu alivyomtumia, vile vile ambavyo atamaliza katika Mungu, vile vile mapito yale yale Mungu na nyie awapitishe humo.